Yes, bana, semaji la CAF limerejea katika ardhi ya kujidai, lakini katika ardhi ambayo anatamba kweli kweli. Kikosi cha klabu ya Simba kimerejea hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya michezo ya ligi ya NBC Tanzania Bara, lakini pia ligi ya Azam Sports Federation Cup pamoja na ligi ya mabingwa. Walikuwepo kule Dubai, nchi za falme ya Kiarabu, wamekaa takriban siku 8 na leo wamerejea hapa Tanzania. Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, tunakwenda kuzungumza naye, ana mengi ambayo anaweza kutujuza baada ya kutia timu katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Dar es Salaam, katika jiji la maji ya chumvi. Mimi sio mzungumzaji, naitwa Dos Santos Samis Jeyara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Michael Isaya nyuma ya kamera, tufuate tukazungumze na Ahmed Ali.
Shida hazieleweki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea salama. Imekuwa ni siku 7 siku 8 zenye mafanikio makubwa sana kwa upande wetu kama Simba Sports Club. Malengo yetu ambayo tuliyoweka ambayo yalitupeleka Dubai tumefanikiwa kwa 100%. Tulihitaji kupata kambi yenye utulivu, yenye usikivu mkubwa ili mwalimu Robertinho aweze kuangalia vijana wake kuanzia nje ya uwanja hadi nje ya uwanja, aweze kudiagnose tabia ya mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile aweze kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa utulivu na ufundi wa hali ya juu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao tumekaa Dubai, mwalimu amefanikiwa kuona kila kitu. Kwa siku 7 hizi, na ukiangalia mwalimu ambavyo ameweza kugundua ama kuona tabia ya mchezaji mmoja mmoja, ni kama vile amekaa nao mwaka mzima. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu tupo katikati bana. Lewandowski yule anapita. Aliwafunga CSKA Moscow. Alibu Kiombo.
Habibu Kiombo, okay.
Kwa hiyo sisi kama Lewandowski, Habib Haji Kiombo.
Kumbe umetoka na jina la Lewandowski.
Umempa wewe huyo?
Kawafunga CSKA Moscow. Kwa hiyo bana, sisi kama Simba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa. Maandalizi ambayo tumefanya jumlisha mechi mbili za kirafiki ambazo tumecheza zimetupa uwanda mpana ya kuona ya kwamba timu yetu wapi inaelekea. Na tuweke wazi tu ya kwamba pamoja na kwamba tunajiandaa kwa ajili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini the main purpose ya hii kambi ilikuwa ni kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, na testi ya timu ambazo tumecheza nazo imetuonesha wapi tulipo hivi sasa. Kucheza na timu kama CSKA Moscow, tafsiri yake ni kwamba unacheza na wakubwa wenzio, unajiangalia. Namna ambavyo tumecheza mchezo ule imetuonesha wapi tulipo, wapi tunapaswa kuelekea. Kwa hiyo kama Simba tunasema kwamba tumerejea Tanzania hii leo tukiwa na mafanikio makubwa kwenye kambi yetu.
Ahmed, wanasema Waswahili mwenda bure si sawa na mkaa bure. Hebu tuambie tutegemee nini kutoka kwa kikosi cha Simba ambacho kina uongozi na kina benchi bora la ufundi, makocha watatu, si jambo dogo.
Ya mgaga na upo hali wali mkavu. Haiwezekani tukaweka kambi Dubai siku 8 tukatumia fedha nyingi alafu tusiwe tumeambulia kitu. Nashukuru ya kwamba tulichokikusudia kimefanikiwa kwa 100%. Na mpira ni mchezo hadharani, kwa hiyo kila mmoja atakwenda kushuhudia kile ambacho Simba kilitupeleka Dubai, kwa maana ya kwamba wataona improvement kubwa ya kiufundi. Tunaanza kesho dhidi ya Mbeya City, watu wataiona pira Dubai, lakini kubwa kabisa target yetu ni kwenye michuano ya ligi mabingwa Afrika. Mtaiona Simba mpya, Simba ya kipekee, Simba iliyokuwa bora kweli kweli.
Kuna wachezaji wapya amewasajili kina Sawa Dogo, tupe habari zao.
Na sio sawa dogo, ni sawa do, yani ile G ya mwisho hauita, mambo ya Kifaransa.
Haitamki. Sawa do.
Ni sawa do.
Exclusive.
Sawa dogo amewasili nchini Tanzania na kesho inshallah atakuwa ni special appearance kwenye mechi yetu dhidi ya Mbeya City, sio kwenye kucheza, kwenye kuja uwanjani kuwasalimia mashabiki wa Simba, lakini vile vile kuiona timu yake sasa ikiwa imerejea Tanzania. Na vile vile kesho tunatarajia kumpokea Jean Baleke ambaye vile vile kama atawasili mapema naye vile vile atakuwa ni special appearance kwenye mchezo wetu wa kesho. Niseme tu ya kwamba sajili ambayo tumeifanya safari hii ni sajili bab kubwa sana. Ni sajili sio ya kujaza nafasi, ni sajili ya kwenda Matatizo ambayo Simba tuliokuwa nayo. Hatujampa mgonjwa dawa ya maumivu, tumetibu maradhi kabisa. Wachezaji ambao tumewaleta ni mahsusi kwa ajili ya maeneo ambayo Simba ilikuwa na legalega. Yes, tunaye Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, lakini tulikuwa tunajiuliza vipi kama Chama atakosekana, vipi kama siku hiyo Chama ataamka vibaya? Tukasema leta Saido Ntibazonkiza aje asaidiane na Chama, na kweli kazi imeanza. Lakini tukawa tuna shida vile vile na kiungo mkabaji. Of course wanafanya kazi nzuri wakina Muzamir Yasin, wakina Kanuti, wakina Mkudu, wakina Kapama, lakini tukasema bado kwa mahitaji ya Simba tunahitaji another man. Tukaenda kumchukua Ismail Sawadogo, ametua pale Simba Sports Club, tunasubiri kuona kazi yake. Lakini vile vile tulikuwa tuna uhitaji na kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafunga magoli mengi. Simba ndio timu ambayo inafunga magoli mengi, imefunga magoli mengi kwenye ligi ya Tanzania, hata kuingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye hatua ya awali na ile hatua ya kwanza. Lakini tukasema bado tunahitaji mtu mwingine, nahitaji striker mwingine wa kuja kusaidiana na kina Boko, kusaidiana na kina Firi ili maisha ya Simba yawe na amani. Tukamleta Jean Baleke. Kwa hiyo tumekamilika, kilichobaki ni kazi tu.
Msemaji, kuna wale ambao wanasema sawa, Simba imefanya usajili, lakini wamefanya usajili ambao uko dhaifu hali, kwa maana wale wachezaji mliowachukua hawakuwa na mikataba.
Sawa, tutakutana uwanjani.
Ahmed, Simba inakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya NBC ndani ya mwaka 2023. Ni mchezo mgumu, mchezo wa kwanza Mbeya mlipata sare. Hebu tuambie na waambie pia wana Simba.
Ya, malengo yetu kama Simba Sports Club ni kutopoteza mchezo wote kuanzia hivi sasa. Tunakwenda kucheza dhidi ya Mbeya City tukiwa tunaishi kwenye hayo malengo ya kuhakikisha kwamba hatupotezi mchezo wote. Na of course kwa maandalizi ambayo tumefanya, kwa ubora ambao tunao na mabadiliko ambayo timu yetu yanayo hivi sasa, tunaamini kesho tunakwenda kuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Tunakubali na tunakiri ya kwamba Mbeya City ni wapinzani wagumu sana kwa Simba. Mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli, lakini we are Simba Sports Club, lazima tukaoneshe thamani ya kile ambacho kilitufanya tujifiche Dubai kwa siku 8 tukitengeneza timu. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya Mbeya City, lakini kama haitoshi tunaingia na hasira kali. Mbeya City akiwa nyumbani kwao anatusumbua kweli kweli, sare mara akatufunga, yani hivyo anataka kutuzoea vibaya. Sasa anakuja Benjamin Mkapa, anakuja nyumbani kwetu. Tunataka kumuonesha kwamba we are Simba Sports Club and this is Dar es Salaam and here we are at Benjamin Mkapa. Kwa hiyo amekuja Benjamin Mkapa, tunataka pale pale ambapo tuliishia kwenye mechi yetu ya mwisho ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Prison, tuendelee hapo hapo.
Majirani zao wamechezea 7, wao wanachezea ngapi?
Ndio nataka tuanzie hapo kwenye zile za Prison.
Msemaji waweke wazi wana Simba kuhusiana na usajili wa Jean Baleke. Ripoti kutoka TP Mazembe wanasema wamemtoa kwa mkopo kwenye klabu yenu kwa mwaka mmoja. Taarifa zake ziko vipi? Kama zinakinzana hivi na taarifa ambayo mmeitoa nyie?
Jean Baleke ni mchezaji wa Simba kwa muda wa miaka miwili. Wana Simba na waandishi wa habari wanapaswa kuelewa hivyo kwamba tumemchukua Jean Baleke kwa mkataba wa miaka miwili. Atatumikia Simba 2023, 2024, 2024, 2025 insha Allah.
Msemaji tu umemzungumzia Habibu Kyombo Lewandowski. Imeongeza kitu gani kufunga goli mbili mbele ya Moscow, moja ya vilabu vikubwa barani Ulaya?
Kwenye maisha ukipata kitu ambacho unakitafuta kwa muda mrefu kinakuongezea ari ya kupambana, kujituma na confidence zaidi. Habibu Haji Kyombo amekuwa akipitia nyakati za hapa na pale, lakini juzi akaaminiwa na tumtegemea Habibu Haji Kyombo mpya kabisa, kwa sababu mwalimu tuliyekuwa naye Robertinho ana imani kubwa sana na vijana, na hata juzi kwenye mechi yetu dhidi ya CSKA Moscow mambo yalishakuwa magumu sana, lakini mwalimu akamchukua Habibu Haji akamwambia nakuamini unaweza ukafanya jambo kubwa kwenye hii mechi, na kweli Habibu akaingia akafanya jambo kubwa. Kwa hiyo tumtegemee Habibu Haji Kyombo na vijana wengine wadogo ambao tuko nao kufanya makubwa, kwa sababu tunaye mwalimu ambaye ana imani na vijana wadogo na kuna sumu ya ujasiri ambayo huwa anawavesha, wanakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo Lewandowski, niseme tu kwamba Habibu Haji Kyombo amekuja kivingine, na insha Allah Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia, tutamfaidi sana. Sio yeye peke yake tu, vijana wengi wadogo wa Simba hivi sasa tutegemee kuyaona makali yao.
Tunafahamu kwamba CSKA Moscow ni miongoni mwa timu kubwa barani Ulaya. Tujalie experience yako ya kukutana na CSKA Moscow.
Yeah, it was fantastic. Ilikuwa ni jambo kubwa sana kucheza na CSKA Moscow la kwanza, lakini vile vile kukutana nao na kuzungumza nao, kubadilisha nao mawazo ya hapa na pale ni experience kubwa na experience nzuri sana kwa sisi kama Simba Sports Club. Kwanza imetupeleka kwenye ramani mpya, imetuingiza katika wale wakubwa wa dunia. Wakati CSKA Moscow tunaomba kucheza nao mechi ya kirafiki, wakauliza timu gani? Simba. Kutoka wapi? Tanzania. Okay, ina profile gani Afrika? Wakaambia ni watu ambao wanaishi kwenye Champions League, robo finali hapo ni jambo la kufikia kwao. Wakasema hicho ni kipimo kizuri kwetu. Tungekuwa sisi ni mbangula mbangula, tunaishiaga huku hatua ya awali sio na nini, na kwa pia wasingekubali kucheza na sisi, lakini walikubali kwa sababu waliamini, sababu wao pia walijiandaa na ligi. Kwa hiyo ukijiandaa na ligi huwezi kukubali kucheza na mtu hovyo hovyo tu, ucheze na mtu ambaye ata upgrade kiwango chako. Kwa hiyo wenyewe vile vile baada ya kuridhika na Simba na wakaiangalia kweli Simba ni miongoni mwa timu 11 barani Afrika, wakasema huyu anafaa kucheza naye, kucheza naye. Kwa hiyo sisi kama Simba kwanza imetufariji, lakini imetufunza zaidi kwamba ili tuweze kuweza kukutana na hawa wakubwa ni lazima ufanye mambo makubwa vile vile. Kwa hiyo tunaendelea kupush Simba kuipeleka pakubwa zaidi.
Ahmed, neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ulimwenguni.
Tumerejea kutoka Dubai, of course tumeenjoy, ukiachia mbali maisha ya kiufundi ambayo ilitupeleka kule, lakini tumeenjoy, tumekula raha kweli kweli, tumefurahia maisha, lakini yote kwa yote ni kwamba timu imerejea Dar es Salaam, imerejea Tanzania, tumerejea kwenye vita yetu. Kesho tuna mechi tarehe 18 dhidi ya Mbeya City. Ni mechi muhimu na nitumie nafasi hii kuwaita kwa wingi wana Simba. Tuje kwa wingi wana Simba, tuiunge mkono timu yetu. Waje waione Simba kwa mara ya kwanza, imerejea kutoka Dubai, lakini kama haitoshi tuna muda mrefu hatujaiona Simba. Mara mwisho tangu tumecheza na Prison zimepita wiki mbili hapo ama tatu, watu hawajaiona Simba yao. Kwa hiyo Simba imerejea, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukafanye balaa letu pale. Na hivi sasa Simba tuna muunganiko wa vitu viwili. Tuna samba ambayo ni boli la Mwalimu Robertinho, lakini vile vile bado tunaendelea na boli tembea Mwalimu Juma Mgunda. Kwa hiyo ukichanganya hapa unapata samba loketo. Kwa hiyo kesho wana Simba live wanakwenda kushuhudia kwa mara ya kwanza samba loketo, lakini vile vile wanakwenda kushuhudia pira Dubai.
Mna balaa. Mna balaa.
Pira Dubai.
Menenepa siku 7 tu.
Dubai, Dubai
Dubai kuzuri eh?
Zawadi tayari.
kuzuri.
Kuzuri, lakini za Bongo ulikuwa unazipata.
Nitakupeleka Dubai.